Namjua Kambole ni mshambuliaji ambaye amekamilika. Namjua Kambole ni mshambuliaji ambaye amekamilika. Nafikiri tangu kuondoka kwa Makambo sasa ndiyo kuna mshambuliaji wa maana na wanaweza kuwa wamempata. Namjua Kambole ni mshambuliaji ambaye amekamilika. Nafikiri tangu kuondoka kwa Makambo Heritier, na sasa ndiyo kuna mshambuliaji wa maana wanaweza kuwa wamepata. Bwana, taarifa zilizopo huku mjini ni kuhusiana na Makambo mpya anatajwa kumaliza kiburi cha Simba Sports Club. Wanatajwa kuja kuweza kumaliza kiburi cha kucheka na nyavu ama ukata wa mabao ambayo yamekosekana ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa anakuja Makambo mpya bwana. Najua watu wamemisi sana Makambo, na kuna swali niliuliza hapa, wangapi wanatamani kuweza tena kumuona Makambo, wakasema Makambo yes, na wengi wakasema kwamba bado ana nafasi ya kuweza kuonyesha jambo ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Hapa ni Voice Kitaa TV, karibu sana nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunazichapisha kila siku na kila wakati. Ruksa bwana, ukishana rafiki yako fresh tu, wala sio kesi, unamkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Sasa bwana, taarifa nilizonazo ni kutokea ndani ya Yanga ambapo wanaambiwa mashabiki wa timu hiyo kwa sasa wanatakiwa watulie ili wale raha, kwani stress walizokuwa nazo tangu chama hilo lilivyomuuza Heritier Makambo nchini Guinea na kukosa mkali wa kutupia nyavuni zinayeyuka kutokana na mkakati wa mabosi wao kutaka kushusha Makambo mpya. Naelewa kuambiwa kwamba Makambo mpya. Mimi nikizungumzia kuhusiana na Makambo, mashabiki wa Yanga wanaelewa vizuri kwamba alikuwa akifanya nini pale. Sasa taarifa ni kwamba kutokea huko ndani ya Yanga kwamba kigogo Engineer Hersi Said yupo katika kikao kizito cha kuweza kuchukua mshambuliaji Kambole, ambaye taarifa hizo zimetoka au zimemfikia kocha wa Zesco United inayoshiriki ligi kuu ya kule nchini Zambia, ambaye amemtaka kwamba kwa sasa, ambaye ameweka wazi kwamba kwa sasa Yanga itakuwa imepata mtu maana kama watamsajili huyo bwana Kambole, kama wataamua kuweza kumchukua. Ameeleza kwamba watakuwa wamepata mshambuliaji wa maana. Engineer Hersi Said ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ametajwa kuwepo katika kikao na mabosi wa Kaizer Chiefs katika kupewa kwa mkopo Kambole ambaye ameshindwa kuingia katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo, na mchakato huo umemuibua kocha msaidizi wa Zesco United iliyobakisha alama mbili tu kuwa bingwa kule nchini Zambia. Namzungumzia bwana Noel Mwandila, unamkumbuka eh? Noel Mwandila alikuwa akifanya kazi na kocha Mwinyi Zahera, pia alifanya naye kazi akiwa kocha msaidizi. Ameweka wazi na kusema kwamba tangu kuondoka kwa Makambo kwa sasa Yanga ndio itakuwa labda inashusha striker wakati ambaye ni hatari zaidi, ambaye anaweza kucheka na nyavu, striker ambaye anajua kitu gani akifanya anapokuwa yupo langoni. Makambo ambaye alichezea Yanga kwa msimu mmoja na kupachika mabao 17 katika ligi kuu na akashika nafasi ya tatu nyuma ya kinara Meddie Kagere ambaye alimaliza na mabao 23, alafu Salim Aye, unakumbuka ule msimu akiwa Mwadui akifunga mabao 18. Kwa hiyo Makambo alimaliza akiwa mshambuliaji namba 3, na tangu kuondoka kwake ndani ya chama hilo la Jangwani kwenda kujiunga na Horoya AC, Yanga imekuwa haijapata striker wa maana wa kufunga licha ya kuwaleta kina David Molinga, Yikpe Juma Balinya, na msimu huu amekuwepo mtu kama Fiston Abdulrazaki, yuko Saido Ntibazonkiza na wengine wengi ambao hata hivyo wameshindwa kuweza kufikia moto wa mkongomani huyo, namzungumzia Heritier Makambo. Noel Mwandila ambaye amewahi kukinoa kikosi cha Yanga pia akiwa kama kocha msaidizi amenukuliwa na kusema hivi: namjua Kambole ni mshambuliaji ambaye amekamilika. Nafikiri tangu kuondoka kwa Makambo sasa ndio kuna mshambuliaji wa maana wanaweza kuwa wamempata. Ndivyo ambavyo amenukuliwa, na anasema Kambole atacheza Yanga na atawasaidia sana, anajua kufunga, ana kasi, lakini pia ni mshindani sana. Kuna kiongozi wa Yanga alinipigia, anasema anamtaja ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji pia kuuliza kama atawafaa. Nimemjibu kwamba ni uamuzi sahihi, ndicho ambacho ameweza kuweza kunukuliwa naye, kunukuliwa nacho kuhusiana na suala hilo la mchezaji kuweza kujiunga na timu hiyo ya Yanga. Kwa maana kutaka kujua mtu akiwa anasajiliwa lazima atake kujua bwana CV huyo mchezaji vipi huko kwenu, anafanya kitu gani akija, au unamfahamu huyo mchezaji, ana vitu gani vya tofauti. Kwa hiyo Kambole kama atasajiliwa na Yanga anatajwa kuwa ni Heritier Makambo mpya. Anasema Kambole alifanya vizuri sana alivyokuwa hapa Zesco, alikuwa anafunga mpaka mabao 20 kwa uchache. Wa Kaizer walikuwa wanamchezesha kama winga, nafasi ambayo kama unataka kuona makali ya Kambole, hilo halikuwa eneo sahihi. Nimewaambia eneo sahihi la Kambole mchezeshe katikati, watafurahia usajili huu. Anasema naijua ligi kuu ya Tanzania, kwa mabeki wa hapo itakuwa ngumu kumzuia, kwa naye ni mpigaji. Kwa hiyo hilo Yanga wanatajwa kwamba wamelamba dume kama atakamilisha usajili wa Lazarus Kambole, mshambuliaji kutokea kule Kaizer Chiefs. Huyu bwana tumemwimba sana huyu. Nafikiri jambo lake litashughulikiwa au jambo litatimizwa, ili kama kweli kinachozungumzwa basi huenda Yanga wakawa wamepata Heritier Makambo mpya, au mnasemaje wananchi? Nuru Aaron, big up sana kwako. Halafu pia big up sana kwa Salum Abdallah Haji kuendelea kuweza kutufuatilia. Anasema ndio Sure Boy anahitajika pale Jangwani. Amejibu kile ambacho nilikiuliza kuhusiana na Abubakari Salum Sure Boy ambaye alikuwa anatajwa kuweza kusajiliwa na Yanga, ila taarifa ambazo zipo sasa hivi ni kwamba Azam waliweka wazi kwamba wenyewe kuamua kufanya biashara ni hadi wao waamue, hawajawahi kufanya kushindwa kitu. Azizi Msonda, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu. Anasema hana jipya, mwenyewe atakaa benchi muda wote. Haya ndivyo ambavyo wameandika kuhusiana na Heritier Makambo. Maoni yako ni muhimu sana, yaandike, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi popote pale ambapo utakwepo. Mkumbushe na rafiki yako aweze kujiunga pia kwa kusubscribe.